Ya awamu ya sita chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan imefanya uboreshaji mkubwa sana wa miundombinu, lakini tuna changamoto kubwa sana ambayo sasa tunakabiliana nayo ya watoto kutohudhuria shuleni. Kwa watoto wanachaguliwa, wanatakiwa kwenda shule lakini hawafiki shule. Sasa kwa wilaya yetu ya Tanga mpaka siku ya tarehe 18 ya mwezi wa huu wa kwanza tulistahili tupokee wanafunzi takriban 7997, lakini tumepokea wanafunzi takriban 6000 na point point tu, ambao mpaka juzi ni asilimia 84.3 pekee ndio ambao walikuwa wamehudhuria shule. Kwa hiyo kuna takriban asilimia 15.7 ambao bado haieleweki hao watoto wako wapi. Sasa kizuri au kibaya, huwa tunajua maeneo ambayo tuna changamoto ya wanafunzi kuhudhuria shuleni huwa inakuwa ni vijijini. Sasa Tanga tuna takriban ya shule za sekondari 20 na ngapi? Tuna takriban ya shule 27. Kwa kati ya shule 27 mtu aliyefanya vizuri kuliko wote ni shule ya sekondari Malungu ambao wanafunzi wameshaandikishwa kwa asilimia 98.8, akifuatiwa na Mikanjuni akiwa ameandikisha kwa asilimia 98.6, akifuatia na shule ya Japani akiwa ameandikisha kwa asilimia 97.4, akifuatiwa na Mnyanjani kwa 97.4 na yeye na Kihere 96.9. Hizi ni baadhi ya shule tano ambazo zimefanya vizuri kwenye zoezi la uandikishaji.
Baadhi ya sababu ambazo mara kwa mara zinachangia kwa uzoefu wa shule yetu, kwanza ni kwenda shule binafsi. Pili ni wanafunzi wengi katika shule yetu. Tunapangiwa wanafunzi wengi ambao wanatoka shule binafsi. Kwa hiyo hii inakuwa na shule binafsi na shule zenye mchepuo wa Kiingereza. Sasa wazazi kwenye wa hizi shule wanakuwa wakati mwingine na mazoea yale ya binafsi binafsi. Kwa hiyo wanawatoa Raskazoni, anawapeleka kwenye shule tena ya binafsi. Kwa hiyo sisi kwa sababu tunapata asilimia kubwa ya watoto ambao wanatoka shule zenye mchepuo wa Kiingereza, wazazi wanakuwa na mwenendo wa kuwaendeleza kutoka kwenye binafsi za msingi kwenda kwenye binafsi za sekondari.
Experience ya nyuma, wengi ambao hawaripoti wamekuwa wakienda shule za private, na hii huwa tunathibitisha ikifika mwezi wa pili au wa tatu wakishaanza kupandisha prem, basi shule kadhaa katika jiji la Tanga huwa wanakuja na listi ya wanafunzi ambao walipangiwa hapa kuja kuchukua prem zao.